Harakati za Bongo.
Mimi Mars, mambo vipi?
Poa sana, mambo fresh kabisa.
Safi, uko poa? Naona umependeza.
Asante.
Okay, kwa nini leo umeamua kuja hapa kusikiliza ngoma ya Genevieve?
Mi napenda kuwapa wasanii wenzangu support sana kwenye mambo yao na vitu vyao, sana sana wao walivyonipa support nilipokuwa naanza na kupitia mwaka mzima. Kwa hiyo it's time for me to return the favor. Yeah.
Safi sana. Hivi karibuni umetoa video ya wimbo wako ya Sitamani. Kwanza kwa nini imechelewa hivyo?
Si unaona audio yenyewe ilivyokuwa kubwa, kwa hiyo ilibidi nitafute video ambayo nayo itaendana na audio ambayo ilikuwa inachukua muda, kwa sababu idea nazo zilikuwa ni nyingi, lakini kila moja naona mbona kama, na nilikuwa nataka kitu ambacho hakitatoa sana kwenye audio, yani hakitatoka sana kwenye audio, maanake ukichanganya watu kwenye video na audio kidogo inakuwa tofauti. Kwa hiyo nilitaka watu wasitoke sana kwenye ile message ambao wanatakiwa wapate kwenye nyimbo, lakini wapate kitu kizuri pia cha kutazama ambacho kitasindikiza audio.
Sasa video ni nzuri sana. Uamuzi wa kufanya kazi na Jose ilikuwaje?
Jose nimeanza kumwangalia kuanzia ameanza. Unajua mimi ndo tabia yangu, napenda kama mtu natamani kufanya naye kazi, naanza kumfuatilia. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia muda mrefu sana kuanzia alipotoa video ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikaona grading yake na video zake zinazidi kupanda chart, yani inakuwa nzuri. So I was like, okay, sasa hivi niko tayari kufanya kazi na Jose, na nilikuwa nimeshafanya kazi na Hanscana mara mbili. Kwa hiyo nikasema it's time kumpa mtu mwingine nafasi hiyo ya kufanya kazi na mimi. So yeah.
Video kali, amejitahidi. Na nataka kujua ni nani ambaye alikuja na idea ya script, ni wewe au Jose mwenyewe?
Ni wote wawili, maana mimi nilimwambia ninachokitaka, kwa hiyo yeye akanisaidia kunitafutia katika images kwenye picha. Tulibadilisha mara kadhaa kidogo, lakini hatimaye mwishoni tukapata, na vingine hata tukabadilisha tukiwa on set. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimepata kile kitu nilichokuwa nakifikiria kichwani na ameweza kukiweka ndani ya video. Yeah.
Kwa uzuri ambao tunauona katika ile video, kuna ugumu gani ambao ulipatikana wakati nyinyi mna shoot?
Ugumu ulikuwa mwingi sana. Kuna ile sehemu nilikuwa na Wildad. Unajua kuna sehemu zingine bwana kwenye video lazima uwe unajiweza. Sasa mimi kidogo ile sehemu ilikuwa inanifanya uncomfortable, na kama mtaweza kuona kwenye behind the scene ikitoka, Jose alikuwa anatugombeza sana, kaeni karibu, mbona muongee, mbona mne, unajua ilikuwa ni ngumu kwangu, manake ni kitu ambacho sijazoea. So nadhani hiyo ndio part ambayo ilinipa ugumu zaidi.
Kwenye mteremko?
Kwenye mteremko, mteremko upi?
Yaani nani gani, scene gani ilikuwa simple kwako kuifanya na ya kuchukua muda mrefu yani?
Kukaa kwenye bata vile ilikuwa raha, nimekaa tu naimba, yani ilikuwa haina shida sana ya. Kwenye mteremko nadhani ni ile sehemu ya kwenye ile bab. Yes.
Wewe ni msanii ambaye uko chini ya sio?
Yes.
Na track kama mbili. Nilitegemea baada ya muda mfupi nitasikia collab yako wewe na Vanessa.
Watu mnaisubiria sana hiyo collabo. Kwa nini lakini? Collabo zipo nyingi, nyimbo tunazo nyingi sana, ni sisi tu tukiamua siku ya kutoa na kurelease. Lakini kwa sasa hivi kila mtu bado anajaribu kufanya yake. Kama mnavyoona yeye ametoa album yake Amani Monday sasa hivi, kwa inabidi I promote hiyo kwanza na mimi niendelee kupiga kazi kwanza, alafu ndo mtaweza kusikia nyimbo zetu.
Okay.
Yes.
Na wewe tutegemea albamu pia.
Labda mwakani. Mwakani. Yes.
Lakini tayari maandalizi ya
Wazo lipo lakini maandalizi bado kidogo. Yeah. Yes.
kitu gani ambacho tukitegemea sasa hivi sasa baada ya video na audio?
Nadhani single yangu mpya ambayo inatoka Mungu akijalia mwezi wa pili mwishoni au hata hapana. Hapana, unajua na collabo nyingi pia za wasanii hapa nyumbani, unajua, so yeah, basically ni hicho. Collabo nyingi zaidi na single nyingi kutoka kwa Mimi Mars.
Mashabiki zako unawaambia nini sasa hivi?
Yani wale naweza hata nikaongea usiku mpaka jioni, lakini kikubwa nawashukuru sana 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 kwa support yao walionipa kwenye 2017. Naomba 2018 wanipe support hiyo hiyo na ikiwezekana hata zaidi, nitashukuru. Na wale ambao bado hawajajoin team Mimi Mars, bado tuna team Mimi Mars, lakini upande wa Mimi Mars ningeomba wachukue muda wao kidogo wapate kusikia mimi ni mtu aina gani, nafanya kazi ya aina gani, labda wanaweza kutokea kunipenda. Unajua jeshi ilikuwa kubwa zaidi, kazi inasogea haraka.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana.
Harakati za Bongo.